Habari mbalimbali za kimichezo. Na stori ambayo nimefumbata nayo kwa muda huu ni stori kuhusu wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa inamhusu Ibrahim Ajibu ambaye tumeona Simba Sport Club imecheza mechi mbili za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini mshambuliaji wao Ibrahim Ajibu hatujamuona, ambaye kwa sasa ameanza kuonyesha kiwango bora mazoezini na kuanza kumshawishi kocha wake Didier Gomes Da Rosa aliyemtaka kuwa huenda akaanza kumtumia mechi zijazo. Ibrahim Ajibu hatujamuona katika mechi nyingi za Simba Sport Club, lakini katika mazoezi yao yaliyofanyika uwanja wa Boko Veteran, Ajibu alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliojituma kwa kila mazoezi aliyofundisha kocha wao. Kwa mara ya mwisho Ajibu kucheza mechi ya mashindano ya timu yake ni msimu uliopita alipokutana Dodoma Jiji kwenye uwanja wa Mkapa, akitokea benchi kuchukua nafasi ya Bernard Morrison. Katika nafasi yake Gomez ameongeza nyota wawili wapya, Kibu Dennis na Ousmane Sakho. Gomez ameliambia Mwanaspoti kuwa naona Ajibu mpya kutokana na vita kubwa na juhudi anazozionyesha mazoezini, na amekuwa na maendeleo mazuri hasa upande wa kuboresha uimara. Ameongeza umahiri na kufunga na kulenga mashuti langoni. Pia ameanza kuingia kwenye falsafa zangu. Pia ameongeza kiwango cha nidhamu, pongezi kwa hilo, kitu ambacho nimekuwa nikisisitiza mara nyingi kambini. Msimu huu nitafurahi kuona kila mchezaji akipata nafasi ndani ya kikosi hicho. Hivyo basi natarajia kumuona Ajibu kurudi tena kwenye kikosi kuleta ushindani pamoja na kuisaidia Simba Sport Club kupata matokeo mazuri katika mechi zijazo, alisema Didier Gomes Da Rosa, kocha mkuu wa Simba Sport Club. Lakini Ajibu hatujamuona katika mechi kadhaa, na tukio lilisababisha mashabiki wengi kuanza kuhoji kwamba Ajibu atatolewa kwa mkopo, lakini tumeendelea kumuona katika kikosi cha Simba Sport Club. Lakini pia Ajibu hajaitwa katika majukumu ya taifa. Lakini Ajibu ni mchezaji mzuri kama ambavyo tunaona. Ni mchezaji ambaye alikuwa ni tegemeo kwa upande wa Young Africans kabla ya kwenda Simba Sport Club, lakini pia amecheza vizuri Simba Sport Club na baadaye kuanza kukosa namba na kuanza kukaa benchi, lakini Ajibu ameanza kufanya mazoezi vizuri katika mazoezi yake, na kocha mkuu wa Simba Sport Club amesema anaweza kuanza kumtumia katika msimu ujao kwa sababu ameanza kuongeza umahiri na nidhamu imeanza kukua, jambo ambalo huwa anasisitiza kila siku. Lakini kwa upande wa Simba Sport Club bado wachezaji ni wengi, lakini bado wachezaji hawajawa na chemistry nzuri katika msimu huu 2021 2022, kwa sababu ukiangalia katika mechi ambazo Simba Sport Club wamecheza, hakuna matokeo mazuri ambayo wameyapata ambayo yameridhisha mashabiki wa Simba Sport Club ukilinganisha na msimu uliopita ambapo Simba Sport Club kila mchezo ambao walikuwa wanaenda kucheza ulikuwa ni mchezo ambao ni ushindi, walikuwa wanashinda magoli mengi. Tumeona walikuwa wanashinda magoli mengi kuanzia 5, 6, lakini kwa msimu huu tumeona Simba Sport Club ni nyingine kabisa. Simba Sport Club sio ile ya msimu uliopita. Simba Sport Club ni sasa hivi sio Simba ambayo inapiga pasi nyingi kama ambavyo ilikuwa ni msimu uliopita. Ilikuwa ni mpira wa pasi nyingi, mpira biriani wenyewe wanaita, lakini bado Simba Sport Club inaenda kucheza mechi yake dhidi ya Jwaneng Galaxy ambayo tumeona madhaifu yake ambayo Jwaneng ilipo nayo, ikiwa na udhaifu katika safu ya ulinzi, lakini pia Simba Sport Club bado nao hawapo vizuri sana katika safu ya ushambuliaji, bado hawajapata chemistry nzuri baina ya wachezaji ama washambuliaji ambao wataweza kuwatumia na kupata ushindi wa uhakika. Tukiangalia mshambuliaji kama Mugalu bado hajawa na ubora mzuri ambao alikuwa nao msimu uliopita, lakini mshambuliaji kama Meddie Kagere ambaye ameanza kurudi kwenye fomu yake na kocha kuahidi kuanza kumtumia katika mechi zake na kumpa nyota 5, tumemwona, na japo hatujamuona katika mechi mingi, lakini tumeona mechi dhidi ya Dodoma Jiji ameonyesha uwezo wake kwa baada ya kuipatia Simba Sport Club goli moja ambayo iliwapa pointi 3 muhimu, ambapo iliyosaidia mpaka sasa hivi Simba Sport Club wana pointi 4. Lakini Meddie Kagere ni mchezaji mzuri ambaye tumeona ameitwa timu yake ya taifa, ameitwa timu ya taifa ya Rwanda la ambayo imecheza na Meddie Kagere bado ni japokuwa umri umeenda na mashabiki walianza kusema kwamba amezeeka, lakini Bado ana matumaini ya kufanya vizuri na ana juhudi za mazoezi na anaamini kwamba yeye anaweza kuwa mzuri tena katika msimu huu. Na tumeona Meddie Kagere ana jumla ya magoli 59 katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa hivi, baada ya kucheza misimu mitatu kwa Simba Sport Club. Lakini pia msimu wa kwanza alioingia Simba Sport Club alifanikiwa kutoa ufungaji bora, lakini msimu uliofuata pia alitoa ufungaji bora. Msimu uliopita amekuwa tatu katika wafungaji ambao wamefunga wa magoli mengi. Wa kwanza akiwa ni John Bocco ambaye aliondoka na magoli 16 na kuchukua ufungaji bora. Lakini Simba Sport Club bado ina washambuliaji wengine ambao inaweza ikawatengeneza, ambao kuna kina Pape Sakho ambao bado hawajazoea ligi, lakini pia kuna Duncan Nyoni, kuna Peter Banda ambaye bado hajaendana na mfumo wa Simba Sport Club, hii kutokana na ugeni ambao ipo nao katika ligi ya Tanzania Bara. Lakini bado kwa sababu umri ni mdogo, wanaweza kutengenezeka na Simba Sport Club ikawapa matokeo mazuri. Lakini tumeangalia Simba Sport Club wanaelekea katika mchezo wao wa kimataifa dhidi ya Jwaneng Galaxy na imeanza maandalizi katika maandalizi ya kwenda katika mchezo huo ambao katika kambi sasa hivi Simba Sport Club ina wachezaji 15 ambao hawajaitwa katika mechi za kimataifa, ambapo kuna Beno Kakolanya, kuna Jeremia Kisubi, kuna Ali Salim, kuna Inonga Baka ambaye aliitwa Kongo lakini hajaenda kutokana na sababu binafsi. Lakini kuna Pascal Wao, kuna Ibrahim Ajibu, kuna Pape Sakho, kuna Sadio Kanouté, kuna Jimson Mwanuke, kuna Yusufu Muhilu, kuna Hassani Dilunga, kuna Bernard Morrison ambaye amemaliza adhabu yake ambayo alikuwa nayo ya kutocheza mechi tatu. Tumeona hajacheza dhidi ya watani wa jadi ambayo ilichezwa tarehe 25 mwezi wa 9, ambapo Yanga waliondoka na ushindi dhidi ya Simba Sport Club, lakini hajacheza dhidi ya Biashara United ambapo Simba Sport Club walitoka sare bila kufungana, lakini hajacheza dhidi ya Dodoma Jiji ambapo Simba Sport Club waliondoka na ushindi wa goli moja, goli pekee la Meddie Kagere. Lakini kuna Chris Mugalu ambaye ni mshambuliaji wa Simba Sport Club, ni mshambuliaji ambaye ana spidi, ana nguvu na ana akili ya kucheza, anaweza kufunga, lakini pia anaweza kutengeneza nafasi, japokuwa bado mchezo dhidi ya Yanga na Africans, watani wa jadi huu katika ngao ya jamii, hakufanya vizuri, jambo ambalo mashabiki wa Simba Sport Club walimtupia madongo sana kwa kukosa nafasi nyingi ambazo alitengenezewa na kushindwa kuzitumia. Lakini Chris Mugalu ni mshambuliaji mzuri ambaye ana akili na anaweza kufunga na kutengeneza nafasi pia. Lakini kuna Abdul Sumadi ambaye naye amesalia. Kuna Gadiel Michael ambaye hajaitwa naye katika timu katika majukumu ya taifa. Hao ni wachezaji 15 ambao wamesalia katika kikosi cha Simba Sport Club kinachonolewa na kocha mkuu Diego Gomes de Rosa. Oktoba 6 kiliendelea na mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya mechi za kimataifa pamoja na ligi ya mabingwa Afrika. Hawa tu ni baadhi ya wachezaji ambao walianza mazoezi katika uwanja wa Boko. Lakini wachezaji sasa ambao wameitwa ni timu ya taifa na timu zao za taifa. Kwa hapa tu Tanzania kuna wachezaji 9 ambao wametokea katika klabu ya Simba Sport Club ambao wameitwa katika timu zao za taifa au katika mataifa yao ili kutimiza majukumu yao. Kuna mchezaji kama Aishi Manula, kuna Israel Patrick Mwenda, kuna Mohamed Hussein, kuna Kennedy Juma, kuna Jonas Mkude, kuna Mzamiru Yassin, kuna Erasto Nyoni, kuna John Bocco, kuna Kibu Dennis. Lakini kwa Malawi kuna Peter Banda na Duncan Nyoni. Kwa Zambia kuna Rally Bwalya, lakini kwa Uganda kuna Tadeo Lwanga, kwa Rwanda kuna Meddie Kagere MK14, na Kenya kuna Joash Onyango, na Congo kuna Henock Inonga Baka ambaye hajaenda kutokana na sababu binafsi ambazo alizitaja. Hao tu ni baadhi ya wachezaji ambao wameitwa. Jumla ni 16, na Simba Sport Club imekuwa ni timu pekee ambayo imetoa wachezaji wengi kiasi hicho. Ajibu amerejea kwenye form, ameanza kurejea kwenye form. Tutegemea kumuona katika mechi zijazo, ndio Didier Gomes da Rosa amesema hivyo. Ni nani atakaa benchi ili Ajibu acheze? Ni swali ambalo litakuwa katika vichwa vya mashabiki wa soka wa Simba Sport.